Na ripoti kutokea hapa visiwani Zanzibar, ambapo mwenyekiti wa ACT Wazalendo ambaye pia ni makamo wa kwanza wa rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Othman Masoud Othman, siku ya leo ametangaza mawaziri vivuli kwenye sekta mbalimbali ikiwemo sekta ya afya, uwekezaji na zaidi ya sekta 16 zimetangazwa zenye manaibu waziri na mawaziri wenyewe ambao hao wanakwenda kuzungumzia sekta mbalimbali kwa hapa visiwani Zanzibar ikiwemo sekta ya afya na wizara nyingine. Kwa upande wa ACT Wazalendo, kama hapa anavyoanza kuzungumza. Hizi ni ripoti za UTV Zanzibar. Mimi naitwa Setize.
Eneo la kwanza la kisekta litakuwa ni ofisi ya mkuu wa baraza la wasemaji wa kisekta, ambapo shughuli maalum au maeneo maalum ambayo atashughulikia ni pamoja na uratibu wa masuala ya muungano, uratibu wa masuala ya ushirikiano wa kimataifa, uratibu wa masuala ya sera na usalama wa umma, yani public safety, uratibu wa idara maalum za SMZ, uratibu wa usajili na matukio ya kijamii na ukazi, na uratibu wa masuala ya baraza la wawakilishi na baraza la mapinduzi. Yaani haya ndiyo maeneo ambayo ofisi hii itakuwa inashughulikia. Eneo la pili au eneo la pili la kisekta ni fedha, uchumi na dira ya maendeleo. Kwa hiyo maeneo ambayo itakuwa inashughulikia ni fedha, mipango ya uchumi, sera za kodi, bima, uratibu wa mfuko wa hifadhi ya jamii, kitivo cha dira ya maendeleo yani National Think Tank, uratibu wa ujenzi wa rasilimali watu yani human capital, pamoja na taasisi za taaluma ya fedha na uchumi. Eneo la tatu la kisekta ni biashara, uwekezaji na uwezeshaji kiuchumi, yani trade, investment and economic empowerment. Maeneo ambayo yatashughulikiwa mahususi ni pamoja na sera za biashara na uwezeshaji wa urahisi wa kufanya biashara, yani ease of doing business, baraza la biashara, usajili na uratibu wa taasisi za biashara, uratibu wa usajili wa haki miliki na ubunifu, sera na usimamizi wa uwekezaji, sera na uratibu vipimo na viwango, sera na uratibu wa viwanda, sera na uratibu wa uwezeshaji. Eneo la nne ni utumishi wa umma na maadili ya uongozi, yani public service and leadership ethics. Maeneo mahususi ni pamoja na utumishi wa umma, maadili ya uongozi wa umma, mfuko wa ustawi wa wafanyakazi, yani Public Service Provident Fund. Eneo la tano ni tawala za mikoa, serikali za mitaa na mipango miji. Mtaona kwamba kwa kawaida tumezoea masuala ya mipango miji yanashughulikiwa pamoja na ardhi, lakini sisi tumeona kwamba ni vyema masuala haya yatakaposhughulikiwa shughulikiwe na watu ambao wanashughulikia na tawala za mikoa, kwa sababu huko ndiko shughuli hii inapofanyika. Kwa hivyo ni pamoja na uratibu wa serikali kuu katika ngazi ya mikoa na wilaya, uratibu wa serikali za mitaa pamoja na uratibu wa mipango miji na vijiji. Eneo la sita la kisekta ni katiba na sheria, yani Constitutional Affairs and Justice.
Kwanza sekta hizi mbili, hasa hizi mbili, tawala za mikoa na serikali za mitaa, haziendeshwi kwa uwazi unaokubalika kwa mujibu wa taratibu. Na nikasema mamlaka ya nchi ni ya wananchi wenyewe. Wananchi ndio wanatoa mamlaka kwa viongozi kuongoza serikali. Na malengo, ukiyasoma malengo ya serikali yanazungumzia watu na sio vitu, ni watu. Sasa watu unazungumzia haki zao, wanayo majukumu watu, wananchi, lakini nao serikali ina wajibu wa kuwahakikishia haki zao wanazipata sawa sawa. Sasa maeneo haya mawili hasa hayaendi kwa uwazi. Kuna mambo mengi yanafanyika, lakini wananchi hawajulishwi. Na kama tunafuatilia vizuri, waandishi wa habari, ni maeneo ambayo yanatumia rasilimali nyingi sana.
In terms of pesa za wananchi zinatumika sana katika maeneo haya mawili.
Kwa uwepo wetu sisi Baraza Kivuli utasaidia sasa kutoa kero kutoka chini kwa mwananchi ili kuzisikiliza na kuzileta katika jamii, kujua kama hichi kweli bado kinahitajika zaidi kufanyika na kilikuwa hakijafanyika. Kwa hiyo kwa msaada wetu sisi sasa hivi tutakuwa kama ndo sauti yao wananchi wa Zanzibar.